Naweza kusema kwamba kuna vita ambayo inaendelea huku mtandaoni kati ya wasanii wakubwa wanne kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hapa muweke Nandy, Zuchu, Maua Sama pamoja na Ruby. Hawa ni wasanii ambao wako top, yani wanafanya vizuri sana kwa upande huu wa wanawake kutokea hapa Tanzania. Sasa kilichotokea ni kwamba jana kuna story nimekuwekea hapo kuhusiana na kile ambacho Zuchu alikiandika akisema kwamba yeye sasa hivi haoni kama ligi ya kushindanishwa na wanawake ni level yake, kwa sababu anaandika zaidi, yani uandishi wake hakuna mtoto wa kike hapa Bongo anamfikia, au sio? So akasema kwamba ligi yake yeye ambayo anapaswa kushindanishwa ni ya wanaume, yani wasanii wa kike waweke pembeni kwa sababu watakuwa anawaonea tu. Hii ni tweet ambayo ina masaa mengi sana kwenye akaunti yake ya Twitter. Ilikuwa inasomeka kwamba niwashukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi ya wanaume. Wadada wenzangu nitawaonea tu. Respectfully, my pen game hard. I could write for a guy and not notice. Releasing 2 songs this month. Sasa hapa alikuwa na brag akisema kwamba yeye ni mnoma sana kwenye kuandika na kushindana na hawa wadada wengine, anaona kama atakuwa anawaonea tu, so ni bora ashindanishwe na wanaume kwa sababu anaweza akamwandikia hata wimbo mwanaume na usijue, au vipi? So level yake ya uandishi iko juu sana, kuanza kushindana na watoto wa kike wenzake anaona kama atakuwa anawaonea, au sio? Sasa aliandika hivi Ijumaa kuamkia Jumamosi. Jumamosi sasa kulivyopambazuka mchana, Nandy akaja na ya kwake, akaja kushare, aliweka Twitter huko huko, lakini akaileta pia IG. Wote walikwenda Twitter, baadaye akaleta IG. Nandy aliandika, wo, Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa. And guess what? Wamedouble the digits. Imagine unaamka na 250K. Jesus, music is so soft. Sasa hii ni tweet ambayo Nandy ameiweka leo Jumamosi. Baada ya hapo mengi yakaendelea huku mtandaoni. Maua Sama akaja kwenye peji yake naye ya Instagram akaandika, wasanii tupunguze mikwara, tutauana kwa pressure, akaweka emoji za kucheka. Ruby naye akaja kwenye peji yake ya Instagram akaandika, ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka. Can you imagine? Sasa hii ni mikwara ambayo inaendelea huko, kila mtu akijaribu kuandika chochote kile ambacho kinaweza kikatafsiriwa kama ni majibu ama majibizano baina yao. Hii ni Big Four ya wasanii wa kike wanne wakubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania: Nandy, Maua Sama, Zuchu pamoja na Ruby. Sasa yote haya yanatokea huko mtandaoni, kipindi ambapo tayari yalianza kwa Zuchu ambaye yeye alisema kwamba hataki kushindanishwa na msanii yoyote wa kike hapa nyumbani Tanzania. Akaja Nandy akajibu kuhusu dili hii ya Guinness. Ikumbuke kwamba hii dili ilikuwa na maneno sana kipindi imetokea, kwa sababu ilisemekana kwamba ilitakiwa kupewa Zuchu. Kama unakumbuka hivi karibuni zilivuja zile chats za Mwijaku na Nandy. Sasa katika hayo mambo ya kutakiwa kupewa Zuchu, sijui nini kilitokea hapo, dili ikaenda kwa Nandy au vipi? Sasa hiki ambacho amekifanya Nandy, wengi wanatafsiri kama inawezekana kuwa kweli Guinness wameongeza mkataba, lakini ameamua kuiweka hii sasa kama kujibu kile ambacho Zuchu amekiandika siku ya jana. Nadhani ukipitia comments sasa hivi kwenye post nyingi ambazo zimeposti hizi comments zao, utaona watu wengi wakizungumza kuhusiana na hivyo. Lakini sasa Maua Sama na Ruby wao wamekuja kuweka mambo kwamba okay, Maua Sama anawaambia msitutishe ama tupunguze mbwembwe, tutauana kwa pressure. Ruby yeye amekuja kukandamiza msumari kwamba ngoma zao wote 10 za mwezi mmoja ndo ngoma yake ya mwaka. Can you imagine? Sasa hii ni mikwara ambayo inaendelea huko sasa hivi, na ukitembelea page mbalimbali, especially page zao wenyewe hapa Walengwa, utaona namna ambavyo hali ilivyo, mashabiki wakiinteract. It's funny kiukweli kuona kwamba sasa hivi hata upande huu wa watoto wa kike kumekuwa kuna upinzani mkubwa kama huu, na unapata hata attention hii kubwa. Ni kitu kizuri sana kwa sababu game hii kwa upande wa wanawake kidogo walikuwa ni wachache ambao wanaonekana wanapambana, lakini ile kushindana kiukweli kabisa, hata mashabiki kuwapa muda mrefu wa kuwazungumzia sio kitu ambacho tumekizoea. Lakini kama itaendelea hivi ina make sense, kwa sababu sio ubaya wala si dhambi kushindana ama kushindanishwa, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.